Kwa mara ya kwanza mkoa wetu umepata fursa ya kuwa mwenyeji wa maadhimisho ya Siku ya Mbolea Duniani. Maadhimisho haya huadhimishwa duniani kote kila ifikapo tarehe 13 mwezi Oktoba. Kwa lengo la maadhimisho haya ni kupanua wigo zaidi wa kuelezea masuala mbalimbali ikiwemo mafanikio ya tasnia ya mbolea nchini na kutoa elimu kwa wadau wa mbolea hususan wakulima na wafanyabiashara wa mbolea. Niwatake wakulima wa mkoa wa Tabora na mikoa ya jirani mliopo hapa kuchangamkia fursa hii muhimu ya kupata elimu itakayosaidia kuongeza tija katika uzalishaji wa mazao ya kilimo. Ninatoa wito kwa taasisi zote, mashirika yasiyo ya kiserikali na asasi za kiraia kwa ujumla, pamoja na maafisa ugani katika ngazi zote kuendelea kutoa elimu ya matumizi sahihi ya mbolea na teknolojia zilizopo pamoja na kuzisogeza karibu na wananchi ili waweze kunufaika nazo na hatimaye waweze kufanya kilimo biashara.
Nitoe wito kwa wakulima kuendelea kujitokeza kwa wingi ili kupata elimu ya kutambua afya ya udongo, ili kutambua mahitaji ya udongo na aina sahihi ya mbolea na visaidizi vya mbolea vinavyofaa kutumika kwenye eneo lake la shamba. Kampuni za mbolea kupitia utekelezaji wa mpango wa ruzuku ya mbolea tushirikiane katika kusambaza na kufikisha mbolea kwa wakulima. Tulipokuwa tunazunguka mgeni rasmi, makampuni ya mbolea walikuwa wanaeleza wana matawi mpaka kwenye kata au wana maajenti mpaka kwenye kata, lakini sisi tungependa kitu tunaita last mile, yani mkulima asitembee zaidi ya maili moja apate wanaita nini agro dealer kwenye eneo. Kwa hiyo wana kazi kubwa ya kuongeza agro dealer wao ili waweze kufikisha mbolea kwenye maeneo muhimu yote.
Katika mwaka huu wa fedha 2022/23 serikali yetu inaendelea kutekeleza ule mpango wa ruzuku, kwamba sasa tunatoa elimu ya namna ya wakulima kuweza kujisajili waweze kupata zile namba zao, lakini utaratibu wa kuhuisha na kuelekeza kwa wale wakazi wa Tabora namna gani vituo vyetu vya usambazaji vinapatikana katika maeneo gani. Kwa hiyo karibu sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Kwa kifupi taasisi yetu ndio ipo hivyo.
Lakini pia tunashukuru kwa mpango wenu wa kutoa ruzuku kwa wakulima. Utakumbuka mwaka jana kidogo kulikuwa na sintofahamu kidogo, lakini kwa mwaka huu mmeifanyia utaratibu mzuri. Tunashukuru sana kwamba sasa tunayo matumaini kwamba wakulima wetu watapata mbolea katika maeneo yao, hawatakuwa tena na usumbufu kama uliotokea siku za nyuma. Kwa hiyo tunawakaribisha sana na tunawashukuru sana na tunawapongeza sana kwa elimu ambayo mnatoa